Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nawaletea faida na dua ya kujikinga kwa mtoto ambaye anayekwenda kufanya mitihani. Kuna vijana wetu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala watafanya mitihani yao tarehe 11 ya mwezi wa 11. Na kwenye swala zima la mitihani kuna mambo mengi sana katika mitihani hii. Wako baadhi ya watoto kipindi cha mtihani anakuwa na hofu, anakuwa na wasiwasi. Wako baadhi ya watoto mambo ambayo wanayafahamu kabisa, lakini vinapita vitu ambavyo mpaka vina yani hajielewi afanye nini. Hali hii mara nyingi baadhi ya watoto inawatokea sana katika mitihani. Sasa kwa vile dua ni silaha ya mu'min na kuchukua tahadhari ni jambo la muhimu na ni lazima, tukaona siku ya leo nije kwenu wazazi wenzangu, ndugu zangu, niwaletee faida hii ya vipi mtoto anaweza akafanya yule ambaye anakwenda kujiandaa na mitihani. Faida ya kwanza ni kumuondoa hofu na wasiwasi katika mitihani yake, lakini faida ya pili kumfanya mtoto apate alama za juu katika mtihani. Kwa hiyo inshallah nakupeni faida hii bure kabisa, jambo ambalo hata wewe mwenyewe mzazi unaweza ukamfanyia mtoto ama mtoto mwenyewe anaweza akafanya yeye mwenyewe. Jambo la kwanza, chukua maji yako, chukua maji yeyote yale, na kama utabahatika ukapata ya mvua itakuwa ni bora zaidi, tena yale ambayo yenyewe yanaanguka juu kuja chini itakuwa ni bora zaidi ukiyapata hayo. La imeshindikana, basi hata haya maji ya kawaida unaweza ukatumia. Cha kufanya, utachukua maji yako aidha katika chombo, katika glasi. Ukishapata maji yako yale, unayasomea sura nne zinazoanza na qul. Sura nne zinazoanza na qul. Ya kwanza utasoma qul a'udhu birabbil falaq, hii ya kwanza. Ya pili qul a'udhu birabbin nas. Ya tatu suratul kafiruna, yani qul ya ayyuhal kafirun. Na ya nne ni suratul ikhlas, bimaana qul huwallahu ahad. Sura nne hizi utazisoma na utayasomea hayo maji sura hizi nne. Hapa nakupa faida ya kumfanyia mtoto ambaye anaingia katika mitihani, na hii ikiwezekana mfanyie siku tatu kabla mtihani, mfanyie siku tatu mfululizo kabla mtihani. Kwa hiyo hii atakuwa anasoma katika maji yale, anasoma hii ya kwanza qul a'udhu birabbil falaq, hii ataisoma mara saba, alafu atapulizia pulizo moja katika yale maji yale. Atasoma surati Nas, yani qul a'udhu birabbin nas. Akimaliza mara saba atapulizia tena pulizo moja leo. Atasoma suratul kafiruna, qul ya ayyuhal kafirun. Akimaliza atapulizia pulizo moja. Baada hapo atasoma suratul Ikhlas, bimaana qul huwallahu ahad. Hii nayo ataisoma mara saba. Baada mara saba atapulizia pulizo moja katika yale maji. Hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya maji ayasomee suratul Baqara, ayasomee suratul Baqara. Atasoma suratul Baqara mara tatu.
Kila akimaliza mara moja atapulizia pulizo moja pofu. Na Muislamu, labda nikupe faida tatu zinazopatikana ndani ya Suratul Baqara. Sikiliza faida tatu zinazopatikana ndani ya Suratu Al-Baqara. Faida ya kwanza, ukisoma Suratul Baqara katika nyumba yako, shetani huwa haingii katika nyumba hiyo. Ina maana ukisoma hizi sura nne zenye qul, alafu ukaisoma na hiyo Baqara katika maji, ina maana huyo mtoto hatopatwa na mguso wote wa kishetani katika mitihani yake hiyo. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ya Suratul Baqara, Mtume anasema ukiisoma ndani mwako, kama itakuwa sheitani yuko ndani mwako, basi atakimbia, atatoka. Ina maana mtu atakaposoma Suratul Baqara, huyo mwanafunzi katika ile maji, kama alikuwa na sheitani katika mwili wake, alikuwa na siri katika mwili wake, kitendo cha kuisoma Suratul Baqara katika ile maji na akiyatumia, vile vitu vibaya vitahama na kuondoka katika mwili wake. Mzazi, ishike, muhimu sana hii. Hii ni muhimu, ni muhimu sana kumfanyia mtoto wako. Faida ya tatu ya kusoma Suratu Al-Baqara, inamkinga mtoto wako, inamkinga kijana wako na vitimbi vya mashaitani na vitimbi vya wachawi. Watoto wetu katika mitihani wanachezewa sana na wachawi na mashaitani haya. Kwa unapoisoma hii Suratul Baqara katika yale maji, ukasoma mara ya kwanza ukapulizia maji, ukasoma mara ya pili ukapulizia maji, ukasoma mara ya tatu ukapulizia maji, shekhe, hii inakuwa ni tiba nzuri sana. Inakuwa umefanya jambo moja kubwa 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 sana katika maji hayo. Bimaana umesoma kul a'udhu birabbin nas, umesoma kul a'udhu bil falaq, umesoma kul ya ayyuhal kafirun, na ukasoma kul huwallahu ahad mara saba mara saba, alafu ukaisoma hii Suratul Baqara mara ngapi? Mara tatu. Bimaana ukasoma mara ya kwanza ukapulizia pulizo moja, ukaisoma mara ya pili ukapulizia pulizo moja, ukaisoma ya tatu ukapulizia pulizo moja, ya mwisho ya nne na mwisho utasoma aya za mwisho za Suratul Baqara, na hizi aya utazisoma mara saba saba kila moja katika hayo maji. Aya za mwisho ni zile amana rasul bima unzila ilayhi na kuendelea. Utazisoma zile aya za mwisho za Suratul Baqara. Ukisoma ya kwanza utapulizia ni maji mara moja, utaisoma ya pili ile la yukallifu Allah utasoma, utapulizia tena. Inakuwa tayari imemaliza dua hii na umemaliza tiba hii na umemaliza kitu kikubwa sana kwa mtoto wako. Wallahi, kwa Muislamu atakayefanya zoezi hili na akamfanyia mwanawe kabla siku tatu za mtihani, kama ataferi labda kwa mambo mengine, lakini kwa kiasi kikubwa sana atakuwa amemsaidia mtoto wake kutokuepukana na zile masi za kishaitani, masi za kichawi zile, atakuwa tayari kisha epukana nazo. Kwa hiyo ataingia katika mtihani hali ya kuwa yuko vizuri, kifua kimekunjuka, yuko vizuri, yuko masururu kabisa, hana hofu wala hana wasiwasi katika mitihani yake. Kwa hiyo nakupa hii kama zawadi, ikamate, ishike, uweze kumfanyia kijana wako. Na yule ambaye anapenda kufanya hii kazi lakini kusoma hiyo mambo hayo yeye hawezi, sasa afanyeje huyu? Maana kuna mwingine anasikiliza kama hivi na anapenda amfanyie mwanawe, lakini kwa bahati mbaya kusoma hawezi. Kama kusoma hawezi, chukua hii video, nenda kampe mwalimu unayemtambua wewe wa karibu yako, basi mwambie amfanyie mtoto wako hivi ambavyo nimeelekeza. La, pengine sehemu unayoishi basi pengine hakuna mtaalamu wala hakuna mwalimu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi, nitume mimi nitakufanyia, hata kama uko mbali, ili mradi tu uwe na WhatsApp. Tutapiga WhatsApp video call, alafu mwanao ashike hayo maji. Akishashika hayo maji, mimi nitakuwa nasoma, alafu yeye atakuwa anapuliza. Mimi nitakuwa nasoma, yeye atakuwa anapuliza, mpaka pale utakapomaliza dua hiyo.
Na hii inafanyika kwa muda wa siku 3, kwa muda wa siku 3. Ina maana akikaribia mtihani wake pale, zile siku 3 za mwisho, mtihani tarehe 11, ina maana kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 ndio dua hii inakwenda inafanyika kwa mtoto wako. Kwa hiyo kama una mtu wa kukusomea, mpe mtu, mpe video akusomee. La mtu wa kukusomea wewe hauna, basi ukinituma mimi vile vile naweza nikakufanyia, lakini tu uwe na WhatsApp nikupigie katika video call, basi tutafanya dua hii moja kwa moja biidhnillahi taala. Kwa hii ni mwapeni leo ndugu zangu wazazi, kama zawadi tuweze kuwakinga watoto wetu, tuweze kuwafanyia watoto wetu, ili mradi waende katika mitihani yao katika hali ya amani kabisa, katika hali ambayo kwamba hawana hofu wala hawana wasiwasi katika mitihani yao hiyo ambayo wanayokwenda kuifanya. Dua ndio silaha ya muumini. Popote muumini ulipo, silaha yako ni dua. Insha Allah niwaombe wale ambao hawaja subscribe channel hii, mimi niwaombe subscribe channel yetu hii, kwa sababu kuna faida nyingi sana zinakuja kwa mbeleni. Kuna mambo mengi sana mbeleni yanakuja. Kwa hiyo subscribe ili uweze kupata faida kwa namna moja ama nyingine inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labda kwa wale ambao watahitaji niwafanyie mimi, watumie namba ya WhatsApp hii ya 0788 90 51 51, 0788 90 51 51. Utanipigia, utanieleza, shekhe, bwana mimi kufanya siwezi na hapa ninapoishi hakuna mtaalamu wa kufanya haya, naomba wewe nifanyie, basi nitakufanyia. La pengine mtoto wako kasoma madrasa, sura hizi anaziweza kusoma, akisoma mwenyewe itakuwa ni bora zaidi katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.